Hali ya kiafya na mahali alipo rais wa Kameruni Paul Biya mwenye umri wa miaka 91 umekuwa gumzo barani Afrika wiki hii. Baada ya kuhudhuria mkutano wa kilele cha wa China na Afrika mjini Beijing mwanzoni mwa Septemba, labda haikuwa ajabu kwamba alikosa kuhudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York. Lakini alipokosa kuhudhuria mkutano wa kilele wa wiki hii wa nchi zinazozungumza Kifaransa huko Villa Cortez kaskazini mwa Paris, uvumi huo ulianza kupita kiasi, kwani hakuwa ameonekana hadharani kwa takribani mwezi mmoja. Balozi wa Kameruni nchini Ufaransa alisisitiza kuwa Biya yuko katika afya njema na yuko Geneva, kituo chake cha kawaida anapokuwa nje ya nchi. Vyanzo vingine vilipendekeza hii ni kwa sababu alihitaji kupumzika chini ya uangalizi wa matibabu baada ya ratiba nzito ya kidiplomasia mnamo Julai na Agosti. Isitoshe, yeye ndiye mkuu wa nchi mwenye umri wa juu zaidi barani Afrika na wa pili kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi, akishindwa katika rekodi hiyo na Rais Teodoro Obiang Nguema wa nchi jirani ya Equatorial Guinea. Dalili kama hizo za kawaida hazikutosha bado kufahamu kuhusu Biya katika vyombo vya habari vinavyovutiwa na masuala ya Afrika na duru za kisiasa. Hiyo hatimaye msemaji wa serikali Rensat alikanusha rasmi uvumi huo na kuongeza kuwa rais atarejea nyumbani katika siku chache zijazo. Na mkuu wa ofisi ya kibinafsi ya rais pamoja naye huko Geneva alisisitiza kuwa yupo katika hali bora ya kiafya. Kameruni ipo katika eneo muhimu la kimkakati kama lango la kuelekea Chadi na Jamhuri ya Afrika ya Kati zisizo na ufikiaji wa bahari. Mbali na kujitahidi kukandamiza kamilifu vurugu za wanajihadi katika ziwa Chadi, pia inapambana na mgogoro tata na mara nyingi wenye vurugu katika maeneo yake yanayozungumza Kiingereza. Katika kuongoza majibu ya changamoto hizi, Biya ameleta mtindo wa kibinafsi usio wa kawaida ambao mara nyingi huepuka kumweka mbele ya jukwaa bila hitaji lolote la kibinafsi la kujihusisha na uwasilishaji wa kidiplomasia au mkutano wa kilele wa utendaji. Yeye ni mtu asiyehudhuria mikutano mingi ya viongozi wa Kiafrika. Hii itaendelea hapa hapa New Estate Media, na hii ni sehemu ya kwanza kuhusu Paul Biya na wapi.